Halmashauri yenu ilikuwa jumla na hoja 71. Aidha, halmashauri ilikuwa na maagizo 8 yaliyotolewa na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali LAC. Hata hivyo, nimeelezwa kuwa halmashauri yenu imeweza kufanyia kazi ipasavyo hoja 10 ambazo zimehakikiwa na kufungwa. Naagiza kuwa halmashauri ifanye kazi haraka maagizo 8 yaliyopo na hoja 61 zilizobaki kwa majibu yake yawasilishwe kwa mkaguzi mkuu wa nje wa mkoa kwa ajili ya uhakiki ili hoja hizo ziweze kufungwa haraka sana iwezekanavyo. Kuhakikisha kuwa halmashauri inasimamia mali zake zote. Taarifa ya Mdhibiti wa Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ya mwaka 22/23 inaonyesha kuwa halmashauri yenu ina magari 12 ambayo hayajatengenezwa na hayatembei. Hivyo naitaka halmashauri ihakikishe kuwa inafanya matengenezo ya magari hayo 12 haraka ili kuepuka wizi au upotevu wa sehemu ya mali hizo. Kuhakikisha kuwa manunuzi yote yanayofanyika kwenye halmashauri yanazingatia sheria, kanuni na taratibu za kifedha. Kwani kwa mujibu wa taarifa ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali kwa mwaka 2022/23 inaonyesha kuwa halmashauri yenu ilifanya ununuzi wa bidhaa na huduma zenye thamani ya shilingi milioni 163.4 bila kutumia mfumo wa elektroniki wa manunuzi TANEP. Jambo hili lisijirudie tena katika utekelezaji wa majukumu ya halmashauri yenu. Kuhakikisha kuwa manunuzi yote yanafanyika kwenye halmashauri yanazingatia sheria, kanuni na taratibu za fedha, kwani kwa mujibu wa taarifa ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali mwaka 2022/23 inaonyesha kuwa halmashauri yenu ilifanya malipo nje ya mfumo wa uhasibu na utoaji taarifa vituoni FFARS, malipo yenye thamani ya shilingi milioni 300. Halmashauri ihakikishe kuwa inatenga 10% ya fedha zinazotokana na mapato ya ndani kwa ajili ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kama ilivyoelekezwa na serikali. Taarifa ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ya mwaka 2022/23 inaonyesha kuwa halmashauri yenu kwa kipindi cha miaka mitatu ilichangia kwenye mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiasi cha shilingi milioni 980.9 badala ya shilingi bilioni 1.04 zilizopaswa kuchangia. Hivyo halmashauri yenu inadaiwa shilingi milioni 63.9 katika mfuko husika. Hivyo naagiza halmashauri ihakikishe kuwa inakamilisha uchangiaji wa mara moja kiasi chote cha shilingi milioni 63.9 kinachopaswa kuchangiwa katika mfuko huo. Kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara wa fedha zinazokopeshwa kwenye vikundi zinazotokana na fedha za mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili wadaiwa au waliokopeshwa hao waweze kufanya marejesho kwa wakati stahiki. Taarifa ya Mdhibiti wa Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ya mwaka 2022/23 inaonyesha kuwa jumla ya shilingi milioni 650.2 hazijarejeshwa kutoka kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vilivyokopeshwa fedha hizo. Fedha hizo zirejeshwe mara moja ili kuwezesha vikundi vingi zaidi kuweza kuendelea kukopesha kupitia mfuko huu. Ninawasihi waheshimiwa madiwani kushiriki kikamilifu katika ufuatiliaji wa urejeshwaji wa fedha hizo, kwani vikundi vingi vilivyokopeshwa vipo kwenye maeneo yenu na vingine mlividhamini nyie. Halmashauri ihakikishe kuwa fedha zote za makusanyo ya ndani zinazotengwa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo zinatolewa kikamilifu na kutumika kwenye miradi iliyokusudiwa. Taarifa ya Mdhibiti wa Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ya mwaka 2022/23 inaonyesha kuwa kiasi cha shilingi milioni 57.7 za mapato ya ndani zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo Hazikupelekwa kutekeleza miradi iliyokusudiwa. Naagiza halmashauri ihakikishe kuwa shilingi milioni 57.7 ambacho hazikutolewa kwenda kutekeleza miradi ya maendeleo kinatolewa na kutumika kutekeleza miradi iliyokusudiwa ili iweze kutoa huduma iliyolengwa kwa wananchi. Mstahiki Meya, kwa mujibu wa takwimu zilizopo katika ofisi yangu ni kuwa hadi kufika mwezi Mei 2024 Halmashauri ya Manispaa ya Iringa imeweza kukusanya shilingi bilioni 5.7 ambayo ni sawa na asilimia 85 ya lengo la kukusanya bilioni 6.7 kwa mwaka 2023/24. Kimsingi, mwenendo huo wa ukusanyaji mapato ya ndani hauridhishi. Agizo langu kwenu ni kuwa halmashauri ihakikishe kuwa inakusanya shilingi milioni 988.9 ambacho bado hakijakusanywa ili kufikia lengo lililowekwa kabla ya kufika tarehe 30 Juni 2024. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naagiza kuwa hatua za kinidhamu na kisheria zichukuliwe dhidi ya watumishi wote ambao wamebainika kuhusika na vitendo vya ubadhirifu wa rasilimali au fedha za umma na wale wote ambao kutokana na uzembe wao wamesababisha halmashauri kupata hoja zisizo za lazima. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mwisho kabisa naomba niseme Sekretarieti ya Mkoa wa Iringa pamoja na mimi mwenyewe tutaendelea kusimamia, kuishauri na kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara kwenye halmashauri yako ili kuhakikisha kuwa halmashauri inakusanya mapato na kufanya matumizi yake kwa kupitia sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali iliyopo. Aidha, mara kwa mara tutafuatilia mwenendo wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili iweze kutekelezwa kwa viwango stahiki na kuzingatia ipasavyo thamani ya fedha, yani value for money. Mheshimiwa Mstahiki Meya, baada ya kusema hayo, ninawatakia kikao chema na majadiliano yenye manufaa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.